Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya juu ya taarifa yao kubwa kabisa ambao wameweza kuitoa kwa siku hii ya leo, na mimi nimeona sio vyema kabisa ni kuacha hivi hivi na kukusogezea kile ambacho kinachoendelea kwa sasa katika maskani ya klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Mambo ni mazito kweli kweli kwa kile ambacho kinaendelea, ila yote hayo mimi nakusogezea hapa. Unafahamu ya kwamba Yanga wenyewe tayari wameshaanza kucheza michezo yao ya kirafiki na inaanza kuonekana, lakini kuna jambo kubwa ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, ambapo pia imeweza kuelezwa kuna wachezaji ambao wako chini ya kiwango. Naambiwa taarifa imeweza kutolewa na maamuzi yameweza kufanyika juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ni nini hicho ambacho kimeweza kufanya mpaka Young Africans kuweza kutoa taarifa ya hichi ambacho nakusogezea? Utakwenda kujua hapa, kwa sababu details zote niko nazo hapa ya kila kinachoendelea kwa sasa katika maskani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Ni nini hicho? Ni hiki hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu kwa mara nyingine tena tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Bana, taarifa zimekuwa ni nyingi juu ya kile kinachoendelea katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kutokana na kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana, ambapo inaelezwa kwamba mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Bado watu wanaendelea kuweza kuwashikilia bomba Young Africans ambayo ilicheza mchezo wake wa kirafiki pale katika kikosi cha klabu ya soka dhidi ya Rayon katika mechi kubwa kabisa, mechi yenye hadhi ambayo ilienda kupigwa pale hapa nazungumzia Rwanda, ambapo ilialikwa na Rayon Sport wakaweza kushinda. Lakini kuna mambo ambayo aliweza kujili katika hapa nazungumzia mtanange huo, ambapo kiwango ama viwango vya wachezaji baadhi viliweza kuanza kutilia shaka ndani ya kikosi cha klabu ya soka hapa nazungumzia klabu ya soka ya Young Africans. Miongoni mwao hapa nazungumzia ni pamoja na Moussa Balla Conte, miongoni mwa kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuonekana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa kile ambacho kilionekana, ambapo baada ya mchezo huo mkubwa kabisa ambao ulichezwa pale, kiwango cha nyota hapa nazungumzia Moussa Balla Conte, wengi wakawa nakizungumza kwamba hakijafikia kile ambacho yuko nacho Khalid Aucho ambaye aliweza kuondolewa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Young Africans, ambapo naelezwa kwamba ile ambaye alikuwa akigombaniwa na watu, mbona kiwango chake kipo kawaida kuliko hata Khalid Aucho, ambapo Balla Conte kiungo wa boli, ambapo wameanza kumchambua wakisema ya kwamba kile ambacho kinaonekana kwa sasa ni dhahiri shairi ya kwamba mwamba hajafikia kile ambacho kilichokuwa kikiweza kutolewa na Khalid Aucho. Lakini wakati watu wakiendelea na hayo ya kuweza kujiuliza wanafanya vipi, lakini ilitolewa taarifa ya kwamba Khalid Aucho amepata ofa kuelekea Vietnam, ambapo ikaelezwa kwamba kule amepata timu ambayo ina uwezo mkubwa.
Na imetoa ofa nono, hivyo basi anaelekea kule. Kwa hiyo inaelezwa kwamba mwamba huyo baada ya kuweza kutua kule Vietnam. Sasa kwa taarifa zinazoelezwa, lakini kumbe sio kweli, mwamba ametua katika kikosi cha Singida Black Stars. Sasa watu wakawa wanajiuliza, mmeleta Balla Conte, kiwango chake ni cha kawaida. Vipi sasa Khalid Aucho, mbona hajaenda Vietnam? Na mlisema ya kwamba hawezi kucheza katika klabu za hapa Bongo. Inaelezwa kwamba kiungo Khalid Aucho amejiunga na Singida Black Stars kwa kandarasi ya miaka 3 yenye thamani ya dola 140,000 za Kimarekani, akiwa huru baada ya kuachana Young Africans ya Dar es Salaam. Nakumbuka alisema kuwa hapa Tanzania asingecheza klabu yoyote kwa heshima ya Yanga. Kweli maisha yanaenda kasi sana, unaona bana, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yanaendelea. Lakini Chadema yaipeleka Yanga shirikisho la soka duniani, yani FIFA. Bado mambo yanaonekana kuwa mazito juu ya kile ambacho kilichoweza kutokea. Unaambiwa Chadema wameitumia FIFA barua rasmi ya malalamiko yao dhidi ya klabu ya Yanga wakihusishwa kuwa na ushiriki wa karibu na CCM. Katika barua hiyo iliyotiwa saini na mkurugenzi wa mambo ya nje ya diaspora wa chama hicho ni kuwa wameweka matakwa yao yafuatayo: uchunguzi ufanywe na FIFA kuhusu ushirika wa Yanga katika masuala ya kisiasa. 2, Yanga ikumbana rungu mara moja klabu hii, lakini viongozi wake pia wapokee adhabu kali kulingana na taratibu za FIFA. 3, kusisitiza na kuzuia soka la Tanzania kushirikiana masuala ya kisiasa. Chadema wapo tayari wakati wowote kutoa ushahidi pale ambapo FIFA watahitaji juu ya kile ambacho kilionekana. Hiyo yote ni ile shilingi milioni 100 ambayo ilielezwa kwamba Yanga wametoa kwa hapa nazungumzia Chadema, lakini Yanga wakaja kutoa ufafanuzi wakieleza ya kwamba kile kilichoweza kutokea wao walikosea, ni badala yake kwamba ilikuwa ni GSM ndio aliweza kutoa ile pesa. Lakini Chadema ambapo wenyewe wamesema ya kwamba katika barua yao ambayo wameiandikia kamati ya maadili ya FIFA wakilalamika juu ya klabu ya Yanga kwa kile kinachoelezwa kuwa ushirika katika klabu hiyo na Chama cha Mapinduzi yani CCM. Kwa mujibu wa barua hiyo, endapo FIFA itapokea na kuifanyia kazi na kisha ikabaini madai ya Chadema ni ya kweli, na basi Yanga inaweza kukumbana na adhabu zifuatavyo. Weka masikio makini usikilize hizi adhabu ambazo klabu ya soka ya Yanga wanaweza kukutana nazo juu ya FIFA kutokana na kile ambacho kinachoendelea. Adhabu hizo zinaweza kutolewa ni kama ifuatavyo: faini kati ya dola 500,000 au dola hapa nazungumza dola kati ya dola 50,000 au dola 500,000 za Kimarekani. Yani nazungumzia hapa sasa, kunazungumzia kwenye mabilioni ya pesa. Kama ni dola 500,000 nazungumzia ni bilioni 1 na sehemu hapo, au kukatwa alama pointi 3 hadi 6 za ligi, mfano uliwahi kutokea Algeria na Kenya. Unaona bana, kwa hiyo Yanga wanaweza kukutana kadhia ya kukatwa pointi 3 mpaka 6 kwenye ligi. Kufungiwa usajili, yani transfer ban, kuzuiwa klabu kusajili wachezaji kwa madirisha kadhaa, yani Yanga wanaweza wakafungiwa madirisha kadhaa. Viongozi kufungiwa kutokujihusisha na shughuli za soko kwa muda mrefu. Mchakato wa FIFA. FIFA hufanya uchunguzi kwa kina ikianza kwenye miamala ya fedha. Mfano, je, akaunti ya Yanga ilihamisha fedha kwenda CCM ikishirikiana na TFF kutoa maelezo na pia kuangalia matamshi au matukio kwa jamii. Matakwa ya Chadema kwa FIFA: uchunguzi wa kina ufanyike kuhusu Yanga na masuala ya kisiasa. Yanga ipewe adhabu mara moja endapo tabainika. Viongozi wa klabu pia wachukuliwa hatua binafsi. FIFA izuie kwa nguvu zote ushirikiano wa soka na ya siasa nchini Tanzania. Unaona bana, taarifa hii inaelezwa kwamba ni kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuzungumzwa juu ya kile ambacho kimeendelea kwa sasa. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.